Karibu, swali lako ni lipi mami?
Swali langu mimi nina kidonda miaka 20.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Marieta Pius.
Karibu Marieta.
Mimi swali langu nina kidonda chini ya mguu, nina miaka 27 sasa.
Tunaweza tukakiona tafadhali? Madaktari wamesema nini?
Madaktari wanasema kansa hamna, kisukari hamna, siku ambayo nilienda kupima.
Miaka mingapi unacho hii kidonda?
27 sasa.
27.
Nilifika mpaka huko, sasa huko imeshuka bado huko.
Walifanya check up ya kansa wakaona hamna kansa.
Na kisukari pia.
Miaka 27 unatembea na huo mguu hivyo.
Maki ilifika vidonda mpaka huko juu kote.
Una watoto wangapi mami?
Nilikuwa na watoto watano, mmoja amefariki mwaka jana bado.
Baba yao yuko wapi?
Babao mimi ndo kama kawaida, nikiolewa leo kesho naachika.
Hapana. Nisikilize mami. Ni kweli unaolewa na kuachika, lakini
Ni kweli.
sikiliza,
Ndio baba.
usiogope, hata wale kule wana shida.
Sawa baba.
Sawa sawa.
Sawa.
Zamani sana kuna mtu mmoja mwanaume ambaye alitakiwa kuwa, alikuwa na mwanamke huyu, ilitakiwa kuongeza huyu mwanamke wa pili.
Ndio baba. Ndio.
Ni nani? Unamkumbuka huyu baba?
Alitaka nioe.
Alitaka akuoe, alikuwa na mwanamke lakini alikufuata, alitaka kuongeza uwe mke wa pili na hukukubali kuingia kwenye mahusiano huyo mtu mwanaume.
Yaani kabla sijaolewa au?
Kabla. Ni nani?
Naomba unikumbushe.
Ni siku nyingi, kwa sababu kuacha hawa wanaume wanaokuacha sio shida.
Maana Ndio.
Shida ni pale eneo lenye shida ambayo kuna mtu mwanaume kwenye maeneo ambako wewe umesaliwa.
Ndio.
Kuna mtu mmoja alikuwa ni mbaba, alikuwa ni mganga wa kienyeji, ilipaswa akuwe wewe. Umemkumbuka sasa?
Namkumbuka yeye.
Tuambie sasa.
Yule alinitaka nikamkataa. Tena nikamjibu na maneno ambayo hayastahili.
Basi ndio hiyo shida hapo.
Saidie baba.
Yupo leo?
Ameshafariki.
Ameshafariki. Unajua kwa nini?
Sijajua baba.
Hiyo ndio shida maalum umechukua hiyo shida kwa sababu ulimjibu vibaya. Kwa ulivyomjibu vibaya, hapo ndio sababu ya hizo shida ambazo uko nazo.
Naomba unisaidie baba.
Na uangalia, tokeo umemjibu vibaya, tuambiane, kuna mwanaume ulikaa naye
Hapana, ndo kama shida ndo hiyo. Hata nijishushe vipi sina maana kwake naachika. Hata nijishushe vipi sina maana naachika.
mwenye upara naye?
Mwenye upara.
Hapa
Naye
kile cha hapa kabisa.
siku za nyuma naye pia.
Yeah.
Na yeye pia. Nilikaa naye pia lakini kafariki.
Umeona? Ni mikosi tu. Umeona Mungu anavyokumbuka eh?
Nakumbuka baba.
Eh? Nasema umeona Mungu anavyokumbuka maisha ya mtu.
Ndio baba.
Msiwe na hii napunguza huo. Kama una Mungu jibu vizuri.
Nisaidie baba.
Na unarogwa, unatembea na ucha, ukikosa nabii anakuambia ukweli basi mpaka unakufa. Na hiyo shida.
Nisaidie baba.
Amen. Leo niko hapa na mguu wako unaenda kupona. Unaamini kwamba Yesu anaenda kupona?
Asante.
Mpigie Yesu neema, usipige magoti. Inuka tu mami, hata umpigie magoti na paso mpigie Yesu, sio mimi. Naomba mguu wako. Wanangu wa kike, majibu yenu yawe vibaya. Kama umtaki mtu mwambie tu bana, tujuane hivi. Amen. Na ukijua umtaki, njoo kanisani, piga magoti, mwambie namfuta, asikufanyie ubaya. Kuna mchungaji alikutia mguu mafuta, yule mrefu. Ni kukosa imani kwako tu, itakiwa upone kule kule. Huu mguu ni kansa.
Shika. Sogeeni huko. Simama tu hapo hapo mami. Weka tu mguu wako kwenye hii, kwenye. Sogeni huko. Naomba unyanyue kidogo tu. Hapo hivi. Nyanyua tu hii sketi yako.
She's being delivered from the spirit of cancer. She has suffered for 27 years. Now she's being delivered. Healing is taking place. In the name of Jesus, she's being delivered. She's being delivered. In the name of Jesus, she's being delivered. She's being delivered. Deliverance is taking place. She's being delivered.
Christ Jesus.
She's being delivered.
Amen. Umefunguliwa mami.
She has been delivered.
Leta tu mkono wako. Amen. Nenda kaketi. Amen. Nenda tukaketi, umefunguliwa. Ni uchawi wa muda mrefu, lakini unahitaji maarifa ya Mungu. Amen. Shetani ni mbaya sana nakuambia. Mlete hapo. Mlete umlaze hapa. Mlaze hapo chini. Naomba ufungue hapa. Wanaohusika hapa wapi? Tusogee tu kule. Nyanyua. Inuka mami. Simama kwa miguu yako. Amini Yesu amekuponya. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Fanya hivi. Haya. Tembea nenda. Umefunguliwa. Nenda kaketi.